Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kutokana na taarifa ambazo zimetufikia HBTV muda na wakati kama wa leo, na sasa hivi ikiwa ni mnamo saa 3 dakika 33 tarehe 8 mwezi wa 8 2018, ni kuhusiana na taarifa za marehemu Mzee Majuto. Mzee Majuto alikuwa ni mgonjwa ambaye alikuwa anasumbuliwa na matatizo mbalimbali ambayo yalikuwa yanamuumiza kwa kipindi kirefu, na alikuwa amelazwa katika hospitali ya Muhimbili tokea siku ya Jumanne ya wiki iliyopita, na magonjwa ambayo yalikuwa yanamsumbua zaidi yalikuwa yanatokana na hali ya uzee pamoja na tezi dume ambalo liliweza kumsumbua kwa kipindi sasa. Baada ya kutoka Muhimbili kwa mara ya kwanza aliweza kuruhusiwa na kutoka, na kwa mara ya pili pia akawa amezidiwa zaidi na akawa amechukuliwa na kwenda kwa ajili ya matibabu zaidi nchini India. Kwa bahati mbaya, Mzee Majuto aliporejea Tanzania, lile tatizo lilikuwa linaonekana kama limepungua kwa kiasi fulani hivi, so akawa anaendelea na matibabu ya hapa na pale. Na kwa siku nyingine, ilikuwa ni siku ya Jumanne wiki ile iliyopita, hii ni wiki ya pili, akawa amezidiwa tena kwa mara ya pili. So walichoamua kukifanya ni kumpeleka kwa ajili ya kupata matibabu zaidi hospitali ya Muhimbili pale jijini Dar es Salaam. Na kwa bahati mbaya, muda na wakati kama huu, siku ya 8/8 Simba Day, ndo tumekuja kupata hii taarifa mbaya zaidi ya majonzi ya kuwa Mzee Majuto amefariki dunia muda na wakati kama huu. Cha kufanya tu, hebu endelea kukaa karibu na HBTV kwa kubonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele pia ambacho itajitokeza, ili kwa kila habari ambayo nitahakikisha kuwa nimeipata taarifa ya kina kuhusiana na kifo hiki cha Mzee Majuto, nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa ninakileta karibu na hapo ulipo. Asante na Mungu ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe kwa Kristo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwa Waislamu. Tuendelee kuombea familia ya Mzee Majuto ambayo kwa sasa hivi najua inapitia wakati mgumu kuliko kawaida. Na kwa ajili ya update zaidi, e bwana, endelea kukaa karibu na HBTV. Nitaendelea kukupa update juu ya hiki kifo na ni kwa nini imetokea, imeanzaje, na tatizo kubwa lilikuwa ni lile lile ama huenda kuna jambo limejitokeza kawaida ama hapa katikati. Then HB Has Been itahakikisha kuwa nakuwa mstari wa mbele huko form kuhusiana na hiki kitu. Ngoja nikuache kwa muda wa sasa hivi, then baadaye nitarejea kwa ajili ya kuhusiana na hili jambo zaidi. Asante na endelea kukaa karibu na HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.